Na mbali na hayo ni kwamba Rais William Ruto amesema Wakenya milioni 7 wameondolewa kwenye orodha ya taasisi ya kurejelea mikopo CRB. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa Molo, kaunti ya Nakuru, Ruto amesema ametimiza ahadi yake ya kuimarisha ushirikishwaji wa kifedha kwenye kampeni zake za kutafuta urais. Ruto aliahidi kuwa Wakenya wasiopungua milioni 4 wangetolewa kwenye orodha ya CRB. Wakati huo huo, rais amewahakikishia Wakenya kwamba serikali inachukua hatua kukabiliana na gharama ya juu ya maisha, akisema kuwa kupunguzwa kwa gharama za uzalishaji kutazaa matunda hivi karibuni.
Pale mbeleni, mnakumbuka niliwaeleza ya kwamba watu wengi wanahangaika wakitafuta pesa kidogo kwa Fuliza, unalipishwa 360%. Maneno ni mengi. Watu karibu milioni 7 Kenya walikuwa wamewekwa kwenye blacklist ya kwamba huwezi kukopa chochote, huwezi kwenda mahali popote, huwezi kufanya chochote. Mimi nikawaeleza tutawaondoa Wakenya katika blacklisting ya mambo ya Credit Reference Bureau. Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba we have made that commitment come true. Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wamekuwa blacklisted, wote tumewaondoa katika blacklist.